Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Naenda Ikulu kwa kuhofia hawa. Mimi naenda Ikulu hii mtu mpaka kwa rais itafika. Wallahi thumma na pia. Naenda mpaka Ikulu. Ndio atajua mimi ni mwanahabari au mwanahabari.
Tungetaka vyombo vya habari vingekuja. Press club, wewe hutambuliwi na press club, si mwanachama kule. Ndio maana nikakuambia
Sio kila kitu utakachoniuliza mimi nikujibu. Hata kama
Hali ya sitofahamu imetokea maeneo ya Mchangani kufuatia kuwepo kwa maafisa wanaodaiwa serikali ambao wanapita mtaani kupima na kuandikisha nyumba wakidai kuwa wametumwa na serikali, na wanapita ili kujua idadi ya nyumba kwa kudai ya kuwa maeneo hayo yalikuwepo ni open space. Hayo yameelezwa na mmoja wa wananchi kama ambavyo anatueleza.
Ongea, acha niongee mimi.
Tena sema babangu mpaka sasa hivi kuzungumza hawezi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hemed Suleiman Muhammad, nakaa Mchangani na huyu ndio mzee wangu ambaye nimetoka sasa hivi kuja kumhoji, na bahati mbaya walipokuja nilikuwa mimi niko ndani naumwa nimelala. Lakini kitu ambacho kilichonishangaza, manake nimekuja tayari wamekuja na fomu zao, washajaza hayo maoni yao, na kwa fomu wanazokuja nazo, kwa hiyo watu wengi inaonekana wanafanyia hadaa, kwa sababu haiwezekani ikawa kama nyinyi mmetumwa na serikali halafu ikawa mnamuogopa raia wa kawaida, mkasikia sijui Bidoto sijui binani, kwani Bidoto ndio nani? Wakawa wanamuogopa. Kama wao ni watu wametumwa na serikali, na serikali ina nguvu kuliko hata huyo Bidoto na mtu yoyote. Kwa hiyo concept tunaitaka sisi waionekane kwamba wao wanataka hilo ni jambo la serikali. Kwa hiyo kama ni jambo la serikali, kwa nini wakimbie baadhi ya vitu na masuala mengine wajaribu kuuliza baadhi ya watu tu? Sasa kitu ambacho kilichokuwa kibaya zaidi, wanakuja wanaangalia heshima ya mtu. Wakimuona mtu mstaarabu wanajifanya kuja kwa ustaarabu, lakini hiyo sio ridhaa inavyopatikana, kwa sababu ridhaa ya mtu akikwambia kitu sitaki, manake haina haja wewe ya kumpa fomu ya kuendelea na process yoyote. Lakini kilichonishangaza mimi kama mimi, kwa sababu mimi nimekuja nimeikutia kati, nimekuta walichojaza washajaza, washachukua fomu, na hili limeanzia hapa. Kwa hiyo na kwa wengine majirani wengine watawafuata hivyo hivyo, kwa sababu kitu tunachofanya ni heshima, kuheshimiana.
Labda hiyo fomu ilikuwa inaeleza ujaze kitu gani na kitu gani?
Fomu kwa mujibu wa fomu inavyoeleza, kwanza wanapiga tathmini ya nyumba. Sasa wewe unampigia mtu tathmini ya nyumba, kwani kakubali? Anakuuliza nyumba yako ina thamani gani, unatumia kwa matumizi gani? Kwani nyumba ina matumizi gani?
Je, kuna kati ya viongozi waliokuja kuna yote ambaye unamjua anahusika na mambo ya serikali ama kuna mwingine yote?
Bahati mbaya, kwa sababu mimi nimekuja mwishoni, na nilivyokuja mwishoni baada ya kuanza kuuliza swala langu nilouliza ni swala moja tu, ndio swala ambalo nililikutia, nikaja nikauliza. Lakini baada ya swala kuuliza hilo, kuna majirani wakawa wanasubiria wanaharakiza na wao wanataka wakahojiwe. Kwa hiyo wamekuja, kwa kifupi, wamekuja na dodoso kama madodoso yaliyopita karibuni ya majengo ya sheha. Kwa hiyo lile dodoso sijui na wasiwasi sasa kama sio dodoso lile lile walopita nalo la mara ya pili la sensa kuhusu majengo, kwa sababu anamuuliza mtu nyumba yako ina vyumba vingapi, ina ukubwa wa kitu gani, hati ya nyumba sijui, yani wanauliza vitu vya nyumba. Okay, ni nini ya serikali, lakini hiyo ni privacy ya mtu, huwezi kumuuliza kama umerithi. Ukiitokezea unataka kuvunjiwa, kisha kwambia mimi sitaki kuvunjiwa. Ikiwa kuna labda utapewa compensation, fidia wanasema. Mtu kashakwambia hataki, unamfidia kitu gani ambacho alikuwa hataki? Halafu kitu kilichonishangaza mimi zaidi, baada ya mzee kuanguka, baadaye wamerudi tena kuja kuangalia hali yake, vipi manake hivi hivi, kufika huko mbele kuona hivi vyombo vya habari wamekimbia. Sasa mimi najiuliza walichokimbilia wamekimbilia kitu gani? Ikiwa ni wao ni serikali, wamepewa nguvu na serikali, Na wanafanya wanachosema tunakusanya maoni ya watu. Kwa hiyo katika kukusanya maoni kuna vitu viwili. Maoni yakiwa asilimia ya watu wengi watakubali, maanake hilo swala litakuwa limefanyaje?
102. Wamekuja watu wamesema kwamba tutathmini nyumba, serikali inataka kuvunja, sijui wengine wanasema parking, wengine sijui wanasema nini, lakini kwa ufupi sisi hatutaki. Mimi kama ni mkazi mzaliwa, hatutaki masuala hayo, kwa sababu open space bwawani ipo. Kama ni serikali wanaweza kuunda miundombinu nyingi, parking nini, kila kitu, lakini sisi raia hatutaki. Na kwa nini wakija wakiulizwa wanakimbia, wanafuata mtu mmoja mmoja? Oh, nyumba yako ina tathmini kiasi gani? Sijui unakaa unafanya nini? Hatutaki bwana, masuala haya hatutaki. Kama ni serikali, open space bwawani ipo, miundombinu unaweza kufanya unaotaka, lakini sisi kama ni raia, sisi tumerisi kwa wazee wetu na tunaishi mpaka leo. Kwa hivyo serikali naiomba, kama ni open space kujenga parking, sijui kujenga nini, bwawani ipo. Sisi hatutaki,
Je, kati yao viongozi waliokuja umebahatika kumjua japo mmoja?
hatutaki chochote. Mimi naambiwa tu, sijawahi kubahatika, lakini nasikia Sheha ndio kiongozi.
Sheha wa wapi na anaitwa nani?
Sheha wa Mchangani anaitwa Nasiri Sheha. Huyu ndio kiongozi wa mambo haya, chini chini tu wanaenda, wanasema serikali, serikali, serikali. Kama serikali kuzalilisha raia ndo kama hivi inadhalilisha raia kama hivi, unamlazimisha mtu aondoke wakati open space bwawani zipo. Kwa nini?
Wanapoeleza kwamba muondoke, wanawaeleza wapi muelekee?
Hajatuambia oh, sijui jengwa gorofa tutapata vyumba viwili sijui nani. Haya masuala haya hatutaki, hasa mambo tutakwenda wapi hatutaki. Sisi hatutaki kuondoka, open space bwawani ipo, wajenge, wana muundo mbinu kibao.
Labda kabla ya kupita kupima waliwaita wananchi wakawaambia ili
Hatujaitwa, wanafuatwa mmoja mmoja tu, hatuna taarifa kabisa swala hilo. Wanafuata mtu mmoja mmoja, sijui fomu sijui nini sijui nini. Kwa ufupi, si hatutaki, kwa sababu hii inaonyesha kwamba tunadhalilishwa raia sasa, tunadhalilishwa.
Asante sana.
Wito wako malizia.
Kwa hayo machache, serikali ichukue hatua. Nachoomba serikali waangalie open space bwawani, wawape wafadhili,
Na sheha aliache mara moja
na hili swala ilishare aliache moja kwa moja hivi.
kama huyo mzee kishaanguka hapo.
Mnamuona mzee wangu kaanguka huyu, huyu karisi kwa babake na ana watoto na ana wajukuu, aende wapi? Mnampangia sijui itajenga gorofa. Open space one ipo. Na Nasiri Sheha tunamwomba hili swala liache mara moja.
Hatutaki sheha.
Swala hili serikali inatuzalilisha. Open space bwawani ipo.
Hii ni taarifa iliyotufikia hivi punde na tutaendelea kukujuza mwendelezo wa habari hii. Usikose kufuatilia Jai Online TV. Jai Online TV, goodness in practice. Shabani Salum, Jai Online TV.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.